Kwa hiyo ndugu yangu, jina langu halisi ninaitwa Dr. Digo.
Eh, mazee.
Nimekuja Tanzania nikaona Watanzania wamekaa kifara, wamekaa kikudakuda, yaani kazi yao ni majungu na usnichi. Nikaona njia pekee ni kumtafuta mtu anaitwa Otieno.
Eh, mazee, niko mimi saa hii hapa.
Sasa lengo la kukutafuta wewe ni kunipa plani ya kuweza kupiga mawe hapa Tanzania.
Eh, mazee, unajuanga mimi saa hii nilikuwa huko Kenya, nilikuwa ile pande ya Kisumu. Sasa mimi nakaa kwa TZ saa hii hapa, nikasema hapo kuna pande hiyo ya Singida.
Singida.
Eh, unakujuanga saa hii Singida?
Singida si sehemu ya Mogadishu ama unaongelea wapi?
We mazee, Singida ni hiyo iko pande ya TZ, hii pande ya mkoani.
Oh.
Eh.
Actually sijui sana sehemu ya Tanzania sana.
Eh, of course saa hii. Kwa hiyo pale Singida kuna hiyo pande hiyo, kuna hiyo upepo mwingi.
Upepo.
Eh, upepo saa hii hapa.
Unaongelea mapepo.
Ano, sio hiyo upepo, unasemanga upepo kama hiyo wewe umekaa kwa hiyo feni, hiyo inakupepeanga saa hii hapa.
Oh, yeah.
Eh. Kwa ile mazee pale Singida, ati mimi na wewe tunaenda tunachukua hiyo mifuko ya lambo.
Mifuko ya garambo.
Eh, saa hii mifuko ya lambo hiyo mazee hiyo wanaita mifuko hiyo ya kuwekea bidhaa hiyo kwa supermarket.
Ah, itakuwa inaitwa medulla oblongata.
Eh, medula hiyo oblongata saa hii hapa.
Ndio.
Mazee, tukienda pale kwa Singida ile upepo saa hii tunaikinga hiyo upepo. Tunachukuanga ile upepo na ndoo tunafunga, tunaenda China tunawauzia wa China. Ati saa hii wanachukua kwa baiskeli ndio wanajazanga hiyo upepo ya matairi.
Hiyo sasa, kwa hiyo tunachukua upepo jaza tuna kinga kwenye mfuko ya ramu, alafu tunakwenda kuuza chini. Hapo tutapiga mawe.
Eh, mazee hiyo chapa itakuwa mobu.
Hapo lazima tupige. Sasa yani, Nacheka plani nyingine nzuri kuhusu hawa urembo hawa Tanzania, ujue wako umbo nzuri sana, umbo namba 8, mwingine namba 6, mwingine namba 9.
Mazee.
Nikasema tunaweza tukapiga mpunga mchele.
Hati wewe mazee unazungumzianga hiyo mamanzi ya TZ?
Si ndio hiyo yenyewe?
Ah, we mamanzi iko beautiful saa hii hapa.
Actually nikaona nikasema hapa napiga plani gani kupiga mawe. Nikasema kwa sababu kuna mtu anaitwa Otieno, nimutafute tuone namna gani tunapiga mawe, tuwachukue hapa tuwapeleke pale sinagogi. Unajua sinagogi kule Israeli, kule Israeli kuna biashara kubwa sana maeneo ya German kule Oxford, Uingereza.
Ah, we Synagogue. Ndio huko alipotokaga huyo Mwokozi.
Jesus Ndugu wewe.
Wewe utapigwa wewe.
Haki ya Mungu usidanganyi.
Wewe utapigwa saa hii hapa.
Yesu Kristo wa Nazareth, ndugu yangu rai.
Ah, wewe utapigwa saa hii hapa.
Ndio.
Wewe.
Nakwambia ndugu, sasa inakuwa kwa hiyo tufanye tuanze na nini labda ndugu yangu. Labda tupeane connection. Hii ni simu yangu ya hii inashika mpaka WhatsApp, mpaka Facebook, Twitter na Unaingia Snapchat na kadhalika.
Mazee hii. Mazee hii ndio unaingiaga WhatsApp.
Hiyo Mobitel usione hivyo.
Mazee.
Usichukulie poa.
Machali ananicheza saa hii. Wewe ni mzungu wa mchongo. Wewe penye ni mzungu wa mchongo saa hii. Wewe ni mzungu wa huo mchongo.
Babu yangu anaitwa Wilsmith John Kanja na nyumbani kwetu tuna undugu pale Buza.
We mazee, semanga Semanga ukweli, wewe ni mzungu wa mchongo mazee saa hii.
Buza kwa Mparange. Eh?
Wewe mzungu wa mchongo.
Umenishtukia aje?
Mimi mwenyewe naitwa Kobelo, natokea huko Matombo, Mluguru. Sina Ukenya wote. Eh, we baba tusijiane.